Inaweza kuwa tumeelewa, lakini kuna yale hatukubaliani nazo, si ndio? Ndio maana tumekuja tuwaelezee muelewe, na nyinyi pia mtuambie vile mnataka tuambie serikali, si ndio? Si siku hizi lazima muinteract na serikali vile mnataka tusikize, ndio maana tunaita public
Participation.
Lakini haimaanishi hujasikia juu hujaelewana nayo. Kuelezewa mmeelezewa, lakini shida ni kuwa kuna maeneo mbili tatu mnaona hapo ni ngumu, lakini najua tu ni mambo ya bei sana sana, eh? Haya, tuache hiyo kando kwanza. Tunataka kurelease watu wa BAD wanaenda, si nilikuambia nasimamia kaunti mzima, anataka kwenda kuongelesha watu Manyatta. Kabla turudi kwa ID, kuna mtu alibaki na swali ambayo inamkwaza kabisa.
Hapo wameachana, labda yule mama ameenda akakuwa single ama akaolewa na mume mwingine, si ndio? Kwa hivyo kitu ya kwanza sisi tukisajili watoto tunasema hivi, kuna tofauti ya responsibility na identity. Mtoto akizaliwa anapewa identity ya kwamba huyu ndiye mama, huyu ndiye baba. Mkiachana, yule mtoto haja lose identity yake, bado yule ndiye baba na yule ndiye ma. Kwa hivyo hakuna sheria ya kutoa jina la baba, sababu yule mtu amebadilika, sio baba, ni mume amebadilika. Kwa hivyo mama amekubalika, ako na mume mwingine, lakini mtoto bado babake anabakia kuwa baba. Kwa hivyo hakuna sheria ya kutoa jina, hakuna sheria ya kutoa jina la baba. Lakini saa zingine kuna hawa wasichana wadogo, hii Gen Z imetufunza mambo. Anaenda pale wanakuwa na urafiki na baba, na si unajua wao ni watu wa bio bio, wanakosana. Anaenda anapata mwingine, lakini si baba. Kwa hivyo wakati wa kujifungua anaenda na yule boyfriend mpya, wanaandikisha huyo boyfriend, lakini si biological. Lakini yule wakikaakaa wanaenda wanakosana. Kwa hivyo yule aliandikwa kwa ile record si baba ya mtoto, ni yule rafiki walikuwa naye kwa ile wakati alikuwa anajifungua. Hiyo amekubalika, waende wafanye DNA. Results zikitoka huyu ndiye baba, wanaenda kotini, wanachukua court order, wanatoa jina la baba, wanaweka sasa yule baba biological. Lakini ni lazima serikali iangalie what are the circumstances. Usikuwe umezaa na mke wa mtu na unataka kuandikwa pale, hapana. Kwa hivyo serikali inaangalia, ni kitu lazima serikali ichukulie na makini sana. However, tunasema hivi, tumeona ya kwamba kuna watu wanazaa watoto na hawana shughuli na wao, na kuna yule baba mlezi, na saa zingine si analea, analipa school fees na anataka kuwa part ya yule mtoto, na aliingia kwake akiwa na birth certificate. Serikali inaambia huyu baba, you can adopt that child, afanye adoption, yule mtoto apate birth certificate ikiwa na jina lake, lakini atakuwa wake through adoption. Sawa sawa? Hapo sasa ndio baba yule baba mlezi anaweza ingililia, anaweza adopt huyu mtoto ambaye ameoa mama na yeye. Asanteni sana.